Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa halmashauri yangu ya kijiji cha Chemba, nitambue itifaki ya viongozi wenzako ulionao wa chama na serikali, viongozi wa dini zote mliojumuika nasi katika hadhara hii, na kipekee na kwa unyenyekevu mkubwa nitambue itifaki ya waajiri wangu wa kijiji chetu pendwa, kijiji cha Chemba, Wanagwaiba, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kristo, kazi na utu, kazi na utu, kazi na utu. Mimi kama kiongozi ni jukumu langu la kuwakutanisheni nyinyi waajiri wangu, tuweze kukutana, tusalimiane, tujadiliane, tushauriane, na yale ambayo mnatamani basi kunituma niweze kuyapokea kwa ajili ya kuendelea kuyafanyia kazi. Ujio wangu leo kwenu nimekuja na mambo mawili na la tatu litakuwa la kwenu. Mimi leo Wanagwaiba, Wanachemba, nimekuja kwa mara nyingine nikiwa ni sehemu ya mwendelezo baada ya bajeti yetu kuu kumaliza. Nyinyi Wanagwaiba, hata wakati wa kampeni sikuweza kukanyaga katika viwanja hivi, lakini wakati wa kampeni wapo ambao mlishiriki nami kwenye maeneo yetu tofauti tofauti ya mikutano. Na mimi leo nimekuja kusema na washukuruni sana kwa kazi kubwa mlioifanya Wanachemba, kuanzia ngazi ya chama, ngazi za chini, mabalozi wangu, lakini viongozi wangu wa matawi, viongozi wa kata, wa wilaya, lakini na taifa kwa ujumla. Chemba oye! Chemba safi! Ndugu zangu, pamoja na yote hayo, waajiri wangu, hali kadhalika nimekuja leo pamoja na kusalimia, kutoa shukurani zangu, kuomba ushirikiano wenu, lakini niwaambie pia mtumishi wenu nimeshaingia kazini. Nimeingia ndani ya bunge, nimeshakula kiapo na nimeanza shughuli zangu rasmi tangu mwezi wa 11. Na nyinyi kama sehemu ya ufuatiliaji wa vyombo vya habari mtaona namna gani ninavyoendelea kupaza sauti kwa ajili ya Mwanachemba. Lakini pamoja na majukumu hayo, pili, hata kwenye shughuli mbalimbali zinazotokea ndani ya wilaya yetu, viongozi wetu wa kitaifa wanapokuja na maeneo mengine yote na kupata mialiko mbalimbali, mimi jukumu langu nililoendelea nalo ni kupaza sauti ya Wanachemba. Kila nako kanyaga na kwenda na kanyaga kwa ajili ya Mwanachemba, nikiwa najua huyo ndo aliyenisababisha niweze kwenda hapo ninakokwenda. Kwa hiyo pamoja na yote, leo Wanachemba nyinyi ni watu wakubwa sana, kwa sababu leo mimi ndani ya bunge, nje ya bunge, hata nyinyi wenyewe nikipita barabarani hamniiti tena Kunti Yusufu Majala. Nikipita mnasema mbunge wetu jimbo la Chemba yule anapita. Heshima hii ni ya kwenu, mmeweza kubadilisha hata ubini wangu na jina langu. Eti siitwi Kunti, naitwa mbunge wa jimbo la Chemba. Na washukuruni sana na asanteni sana. Lakini ndugu zangu, pia nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya, lakini kwa kutukumbuka sisi Wanachemba. Mama huyu amekuwa rahimu kwetu sana, ameendelea kutujali kila ninapokwenda kwa wasaidizi wake kueleza changamoto zetu. Wasaidizi wake wamekuwa watu waungwana kwa maana ya mawaziri, lakini pili makatibu wakuu na watumishi mbalimbali ndani ya serikali yake. Kila ninapokwenda kugonga mlango wamekuwa wepesi wa kunifungulia, na ndio maana Chemba mnaiona sasa inakwenda inatembea, na hakika mbele ya safari kwa kipindi tunachoendelea nacho Chemba itakimbia na itazidi kung'ara. Nimshukuru Mheshimiwa Rais alivyokuja kwenye siku ya kuomba kura hapa, nilimwambia mambo kadhaa kwa ajili ya Wanachemba. Nilimwambia swala la ujenzi wa stendi. Stendi inajengwa haijengwi? Stendi inajengwa haijengwi? Mama huyu alitupatia shilingi bilioni 1.6. Sio kazi rahisi. Haikuwa sisi tu Chemba, wako wengi. Halmashauri nyingi hazina miundombinu ya stendi. Lakini kwa unyenyekevu wake na upendo wake kwetu, nilipokwenda kumkumbusha ahadi, mama, nilikwambia ujenzi wa stendi, tunatamani kukuza mji wetu, tunatamani kuboresha maendeleo yetu ndani ya wilaya yetu, tunatamani tukuze uchumi wa halmashauri yetu kwa maslahi mapana ya wananchi wetu wa wilaya ya Chemba. Mama akasema kimbia kwa waziri wa TAMISEMI, mtafute kakako Shemdoe, mwambie atekeleze jukumu hilo kwa niaba yangu. Na kakaangu Shemdoe, waziri wetu wa TAMISEMI, hakusita, zimeshuka bilioni 1.6, tunaboresha na kung'arisha wilaya yetu ya Chemba. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tulimuomba swala zima la miundombinu yetu ya barabara, Na yeye bila kusita, nikiwa tu ndo nimeapa, akapeleka akatuletea fedha milioni 470 kwa ajili ya ukarabati wa barabara yetu ya kutoka Chemba inayopita Chambalo, Ombiri, Mbarada, cha wapi kule Soya, lakini msaada na nyingine tumeenda kuwaunganisha na wenzetu wa Chandama. Huyu mama hakika ni mama wa kipekee sana, tuendelee kumwombea dua, aishi maisha marefu, lakini aendelee kutukumbuka kila napokwenda kugonga mlango, basi niweze kufunguliwa kwa urahisi na mema mazuri yaweze kuendelea kushuka ndani ya mji wetu wa Chemba. Ndugu zangu, pamoja na hayo, ni Mheshimiwa Rais huyu huyu, kutokana na changamoto nyingi za maji tulizo nazo, hali kadhalika nilimwambia mradi wa miji yetu 28 unaotekelezwa na kampuni yetu ya Kihindi ambao wako hapa, hali kadhalika ameenda kukamilisha kuwalipa wakandarasi hawa bilioni 11, na hadi sasa tunakwenda kumalizia mradi huu. Wanachemba kila kaya sasa itaenda kupata maji ya uhakika, na tutakwenda kuondokana na adha tunayoendelea nayo ya kupata maji kwa mgao. Kwa hiyo mgao huu utakwenda kuisha baada ya mradi wetu kukamilika hapa. Hakuna mwingine kama sio Daktari Samia. Sisi Chemba ni wakina nani bwana? Walipita wengi, lakini mama huyu anaendelea kutuheshimisha. Tunatakiwa kumwombea dua na umri mrefu, Mwenyezi Mungu amjalie na amlipe kila jema analolifanya kwetu. Lakini ukija kugusa sekta ya elimu pia vivyo hivyo, tukitoka VETA tunaingia elimu ya msingi. Sasa hivi tuna shule nyingine zaidi ya milioni 300 zimekuja, tumejenga shule mpya ya msingi. Lakini sio hicho tu, tuna shule nzuri ambayo iko hapa Chemba ya kidato cha kwanza mpaka cha sita ambacho tumepewa zaidi ya bilioni 4, tumeziweka pale, tumejenga hiyo miundombinu. Kwa hiyo shule yetu ile itaenda kuendelea kuongeza heshima na hadhi kwa wanachemba. Lakini kwa kuwa shule ile itatuletea watoto kutoka maeneo mbalimbali, kwa maana hiyo tunaendelea kuitangaza wilaya yetu, tunaendelea kutangaza mji wetu wa Chemba. Ndugu zangu wanachemba, pamoja na changamoto nyingi ambazo mlizisema hata pia wakati wa uchaguzi, mliniambia swala la bei ya umeme wanachemba, kwamba umeme sisi Chemba kati ya vijiji 114, Chemba peke yake ndicho kijiji tunachounganisha umeme kwa bei ya 320,000. Jambo hili nililifikisha kwa Mheshimiwa Rais, lakini waziri mkuu alipokuja nilimwambia, lakini pili hata ndani ya bunge kupitia waziri wetu wa nishati kakaangu Deo nilimfikishia pia jambo hili, na wao kama serikali wameisha kwenda kutengeneza mpango wa kwenda kuondoa vijiji ambavyo haviko kwenye majiji, havina hadhi ya manispaa, havina hadhi ya miji midogo, kuvirudisha kwenye mfumo wa kuunganisha umeme kwa shilingi 27,000 kupitia bajeti hii. Kupitia bajeti hii ya 26/27 tunatarajia miongozo sasa itashuka, kwa sababu tayari tulishapitisha bajeti. Maelekezo yatakuja kwa wenzetu TANESCO na wale wananchi wangu wote, waajiri wangu ambao mlikuwa mnashindwa kuunganisha umeme kwa bei ya shilingi 320,000, tusubiri maelekezo ya serikali ambayo yatakwenda kutoa 320,000 na kurudi kwenye 27,000 ili kila mwanakaya wa Chemba, mwanakaya wa Goiba aweze kupata huduma hii muhimu ya umeme. Lakini ndugu zangu, pamoja na hilo, mliniambia pia wanachemba kwamba pamoja na uwepo wa hiyo gharama kubwa ya umeme kuna maeneo mengine nguzo hazijafika. Hali kadhalika kupitia bajeti yetu ya 26/27 tutakapokwenda kuongeza tuanza tu bajeti matumizi yetu, tutaletewa nguzo na TANESCO wana jukumu sasa, baada ya REA kufikisha umeme kwenye maeneo yetu na vitongoji vyetu mbalimbali, wanatakiwa kuendelea kutusogezea nguzo kwenye makazi yetu ili kila mwanagwaiba na kila mwanachemba apate fursa ya kuvuta umeme nyumbani kwake bila ya kutumia gharama kubwa. Kwa hiyo kwa wale ambao nguzo ziko mbali, pia mtuvumilie, tuendelee kuwasukuma serikali, tuisimamie serikali kwa maana ya TANESCO na wizara yetu ya nishati, watuongezee nguzo zije kwa wingi na hatimaye wananchi tuweze kupata hii huduma muhimu. Lakini ndugu zangu na waajiri wangu pia mliweza kusema swala zima la hospitali yetu ya wilaya, upungufu wa watumishi pamoja na miundombinu yetu ya hospitali. Kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan tumeendelea kupokea fedha za kuimarisha hospitali yetu. Lakini pili, nyinyi mnakumbuka hata waziri mkuu alipokuja nilimuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa hospitali yetu iko barabara kuu na kumekuwa na wagonjwa wa dharura wengi kwa maana ya ajali mbalimbali, tupate jengo la dharura. Lakini natambua hospitali yetu pia haina jengo la mama na mtoto.
Kwa ajili ya kumhudumia mwanamke wa Gwaiba anayetakiwa kuwaongeza wakina Kunti wengine. Serikali imeshapokea na itakwenda kufanyia kazi kuhakikisha tunaimarisha miundombinu ya hospitali yetu. Lakini pili, mliniambia wakina mama, Kunti, barabara hii jamani, tunaenda tukienda hospitalini, hata mama mjamzito basi napigizwa kweli kweli, naweza nikajifungua hata kabla ya siku zangu. Tunaomba basi Kunti Kalami kaweze kufika pale hospitali. Nyinyi ni mashahidi pia mlioshiriki hotuba ya ziara ya waziri mkuu. Nilifikisha jambo hili na nimeshawaomba, na mlisikia majibu ya naibu waziri wetu wa TAMISEMI anayesimamia miundombinu pamoja ya elimu pamoja na barabara, kakangu Festo alilipokea na kuahidi tutapatiwa kilomita 3 za barabara ya lami kutoka pale ilikoishia kufika mpaka hospitali. Lakini sio tu lami, bali tutawekewa na taa za barabarani zitakazoweza kumulika maeneo yale yote na hatimaye tuweze kuboresha na kuendelea kuimarisha mji wetu wa Chemba. Wazazi wangu pia mlisema swala la upungufu wa nyumba za watumishi wetu ambao wanakuja kutusaidia na kutuhudumia hapa. Hili nalo tayari nimeshalifikisha kupitia wenzetu wizara yetu ya ardhi yenye taasisi ya Shirika la Nyumba la Taifa, kuwaomba pia pamoja na taasisi yetu ya mawasiliano ama wizara yetu ya mawasiliano, lakini pili wizara yetu ya uchukuzi ambao wana taasisi zinazoweza kujenga nyumba za bei rahisi kwa ajili ya watumishi na wananchi kwa ujumla. Hali kadhalika na lenyewe hili nimeshalifikisha, na wao kama serikali wanaendelea kulifanyia kazi, na pale watakapokamilisha michakato yao basi tutakwenda kuongeza na kuboresha miundombinu ya makazi ya watumishi wetu ndani ya wilaya yetu, na ili wanapokuja waendelee kutusimamia na kutuhudumia vilivyo, wakiwa watulivu na wakiwa na usalama wa kutosha.